Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kilombero TV? Asante kwa kuwa nasi, asante pia kwa kusubscribe, asante pia kwa kucomment, kulike pamoja na kushare. Bado tunakuhimiza pia uendelee kusubscribe kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi Kilombero TV, lakini pia like pamoja kulike, kucomment na kushare. Karibu sana. Hizi ni stori za burudani ambazo utakuwa unazipata hapa Kilombero TV. Of course tunazungumza na wasanii, mastaa, stori za mastaa, udaku na vitu vingine vingi sana. Mimi naitwa William Charles, Mr. WC, na karibu sana. Hii ni Kilombero TV. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana kwenye maisha ya muziki hapa duniani ni pamoja na aina ya muziki. Sasa kibongobongo sisi tuna bongo flava, tuna bongo hip hop, tuna bongo R&B, lakini kwa ujumla ni bongo flava. Sasa leo tusubiri tugusie kidogo kwenye huu muziki wa hip hop, na tuko na hawa wasanii ambao wao wanafanya mziki wa hip hop lakini pia ni watoto wa kike. Sasa hivi ulishawahi kujiuliza yani kwenye haya maisha ya mziki wa hip hop, yani kuna vitu gani ambavyo vinatakiwa viongezeke ili mradi pia mziki uweze kwenda juu zaidi? Sasa tuko na mwanadada Chemical. Chemical bwana ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya mziki sana kwenye hip hop, alikuja akafanya vizuri sana lakini ghafla akaweza kutoweka. Sasa yeye akastop by the pia. Yeye anatueleza hapa kwa upande wake ni nini ambacho kiongezeke kwenye mziki wa hip hop ili mradi pia uweze kufika mbali zaidi.
Basi tu tuongeze nguvu kubwa katika kusupport vipaji vipya, ndio na vipaji vile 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 kwa vipaji vingi vipya, tuendelee kusupport vipaji vipya, lakini pia na serikali nayo, kama serikali iuchukulie mziki serious. Unajua serikali ikichukulia mziki kama uhuni, nyie hata mgalegale vipi, mfanye nini, hamtaenda mbele, kwa sababu the legal structure yenyewe inachukulia mziki kama ni kitu ambacho sio cha maana. Kwa hiyo waweke vipaumbele. Hata ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam, na hisi sehemu ambapo wanafundisha kitengo cha sanaa ni kitengo ambacho mazingira yake mabaya kuliko sehemu yoyote. Unajua kimejengwa tutakai, sijui understand, kwa sababu serikali inawezekana haijatia kipaumbele, lakini pia ikitia kipaumbele itaanza tu kufikiria okay, wao wanachora kwamba msanii anaimba tayari ana hela, anafanya show tayari ana hela, lakini hawajui tuna struggle vipi. Kwa at least wasiangalie katika njia za kupata hela kutoka kwetu, angalie ni njia gani za kutusupport. Marekani watu wanafanikiwa kwa sababu serikali zao zina support hivyo vitu. Kwa hiyo serikali support, lakini pia media kama media nazo support muziki wa nyumbani zaidi, kwa sababu wa nje washakuwa wakubwa wasanii wa nje, kwa hatuwezi kusaidia kwa kuwasaidia watu wasanii wa nje kwa asilimia hizo.
Ushakujiuliza labda ni vitu gani ambavyo msanii wa mziki wa hip hop ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye game ya hip hop hapa Tanzania, Rosa Ree, anaviangalia ama anaangalia wakati wa ufanyaji kazi upande wake, lakini pia vile vile anaangalia pia kuhusiana na kipindi ambacho anamshirikisha msanii mwenzake. Rosa Ree huyu hapa kwenye story za Bongo ndani ya Kilombero TV.
Kiukweli mimi siangaliagi gender, siangaliagi huu ni mwanamke, huu ni mwanaume. Ikifika kwenye mziki ni tunaua tu, unafanya kitu ambacho kiko kama wewe. Ukiua umeua, sio kwamba unaangalia hapa niko na wanawake hapo, hapana. Mimi nina confidence whether niko na wanawake, wanaume, niko mwenyewe, it doesn't matter. Kwa hiyo kitu ambacho tu naweza nikasema ni nilishukuru sana na nilifurahi sana kushirikishwa mule. Hata juzi kati tulienda Mbeya na tulikuwepo na Joh Makini kwenye show. Akamwambia inabidi tufanye video kwa sababu ilikuwa ni very big project, na akaniambia watalifanyia kazi. So nilifurahi sana kushirikishwa na watu ambao wamekuwepo kwenye game muda mrefu, wakaweza kuniamini mpaka kuniweka kwenye project yao. Sio kitu cha kuchukulia poa, ina maana wameamini kama una uwezo na wanataka kushirikiana na wewe, so ni kitu kikubwa, yeah.
Muziki bwana una situation kubwa sana, na huu muziki tofauti na uimbaji wa mapenzi, watu wanaimba kuumizwa, watu wanaimba kupendana pia, lakini kuna ule muziki ambao unaweza ukaimba muziki na mwisho wa siku baada ya kuimba muziki kuna situation ambayo huwa unakuja inapatikana baadaye, inaweza kuwa ni negative situation ama positive situation, lakini hapa tunazungumzia positive situation. Jamaa anajulikana kwa jina la Kala Jeremiah, yeye aliimba ngoma moja ambayo inaitwa Wanandoto, mle ndani akamchukua mwanadada Wa kuitagwa ama mtoto kabisa mdogo Miriam Chirwa by the pia. Sasa kwenye ile video ya ngoma ya Wanandoto kuna mtoto ambaye alikuja akaonekana kwenye ile video, lakini kumbe yule mtoto bwana alikuwaga amepotea. Sasa wakati amepotea, baada ya uimbaji wa ile ngoma na video kutokea, akatokea mama mmoja ambaye yeye alikuwa kwao Tabora, akaweza kumuona yule mtoto na ikabidi sasa amcheck Kala Jeremiah, na Kala Jeremiah kupitia ngoma ya Wanandoto hii ndo ikawa ngoma ya kwanza kumuonyesha mtu na kuonekana tayari wa ndugu zake alikuwa anamtafuta, lakini baadaye akaja akapatikana. Huyu hapa Kala Jeremiah kwenye story pia anatueleza jinsi ambavyo ilivyokuwa. Okay.
Tukamaliza kurekodi huu wimbo kweli, tulipouachia tukafanya video yake. Bahati nzuri pia tukataka uhalisia, tukatafuta watoto wanaoishi kwenye kituo cha kulelea watoto, tukapata, tukashoot nao ile video, ikaleta kitu kingine tena. Baada ya miezi miwili ile video ilipotoka, nikapigia simu na mwandishi wa habari siku moja nikiwa kwenye mambo yangu nikiwa Tabora, akaniambia kuna mama mmoja akampigia simu analia sana, anamwambia tumemfichia mtoto wake.
Okay.
Yaani kamuona mtoto wake kwenye video yake, mtoto wake ambaye amemtafuta kwa miezi 9, amekata tamaa. Yaani amepata ugonjwa wa kuzimia, amepata kwenye maombezi, amepata mpaka ugonjwa wa kuzimia. Nikamwambia yule mwandishi wa habari, naomba unipe namba ya huyu mama, nikutanishe naye mimi mama niongee naye. Akanitumia namba ya yule mama, nikampigia mama analia sana. Nilipojitambulisha tu akaanza kulia. Kwa nini mnanifichia mtoto wangu si nini? Nikamwambia mama, calm down, mimi sijui chochote, wewe nieleweshe tu, nitakuelewesha na mimi. Nikamwambia mtoto wangu anaitwa Adamu, jina jingine anaitwa Mzumbe, ana alama sehemu fulani, yuko hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hiyo watoto majina siwajui. Na wale watoto kiukweli mimi siwajui sana, zaidi ya kwamba nimeshawatembelea mara kadhaa, huwa naenda, sijawakariri wote. Nikamwambia naomba nimpigie simu mwenye kituo halafu nakurudia. Nikampigia simu mwenye kituo, nikamwambia hapo kuna mtoto anaitwa Adamu, jina jingine Mzumbe, yuko hivi na hivi. Nikasema yupo. Nikamwambia sasa mama yake amepatikana. Mama yake anasema ameshamtafuta sana mtoto mpaka sasa hivi anaumwa, amefikia tu anazimia kila baada ya muda. Kamtafuta kwa njia za kawaida, ameshaenda kwa waganga, ameshaenda kwa maombezi. Basi sasa mimi kwa sababu niko Tabora, nikawakutanisha yule mama kwa njia ya simu. Sasa yule mama mwenye kituo ambaye sasa hivi ni marehemu, Mungu amlaze mahala pema peponi, nikamkutanisha na mama yake Adamu.
Okay.
Sasa mama yake Adamu akasafiri akaenda mpaka kwenye kituo, kwa sababu mtoto alipotelea Mkuranga.
Okay.
Lakini alijikuta amekuja mpaka wale wao wanaosema wao, alienda kwenye alikutwa sehemu akapelekwa kwenye kituo cha Sanktuary. Kituo cha Sanktuary wakamuingiza kwenye program ambazo wanaingiza watoto ambao hawana ya kuwapeleka kwenye ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii na wenyewe wana utaratibu wao kuwagawa watoto kwenye vituo ambao vinalea watoto. Kwa hiyo akajikuta mtoto kafika kule. So basi mtoto akakutana na mama yake kwa mara ya kwanza. Wimbo unarudisha mtoto aliyepotea, sio? Unaelewa, duniani sio bongo hiyo, ni duniani, hakuna msanii. Kwa hiyo wimbo una mambo mengi makuu ya ajabu. Kwa hiyo ni wimbo mkubwa sana ambao kiuhalisia mimi binafsi nauheshimu sana.
Bana, asante sana pia kwa kututazama Kilombero TV. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Bado tuko na wewe kwa story nyingine zaidi. Kaa na sisi, tembelea pia kwenye mtandao wetu wa kijamii. Mimi natumia William_Charles TZ pia kule Instagram, Facebook ni William Charles Damson. Asante, hii ni Kilombero TV. Endelea kulike, kusubscribe pamoja na kucomment.